Na kaunti ya Kiambu kuhusu uwajibikaji wa ujenzi wa masoko yaliyoahidiwa wakazi wa Kiambu na Rais William Ruto. Tofauti hizi zimewagawanyisha wabunge wa Kiambu, huku kundi moja likidai kuwa ni jukumu la serikali ya kitaifa kujenga masoko hayo na lingine likiunga mkono kuwa ni jukumu la serikali ya kaunti ya Kiambu.
Mzozo huu unaonekana kupenya kwenye bunge ya Kiambu na kuwagawanya wawakilishi wadi, huku baadhi yao wakiunga mkono serikali ya taifa na wengine wakisema jukumu la soko ni wajibu wa serikali ya kaunti.
There are those functions that were devolved when we promulgated the 2010 Constitution. And that should be respected by all of us. Actually, there is no elected leader who never saw by our Constitution that we are going to protect our Constitution. And if the Constitution dictates that there are those functions that were left to the county, let those functions be left to the county.
Wakizungumza katika bunge la Kiambu, baadhi ya wanaounga serikali walisema kuwa masoko mengi hayamo katika bajeti ya kaunti na kwa hivyo wabunge, kwa mujibu wa Rais Ruto, wana uhuru wa kusimamia ujenzi huo.
We have been having an issue with our budgets. Every time we have always asked that our budgets at the county government come as itemized, that we're able to know in case there's an allocation of a market, we know which market, what percentage or what amount of money. But apparently, unfortunately, our budgets just come as a block without being itemized, what project has been allocated what amount. And that is why we can confidently say that the market that was in question is Kiganjo, was not in our ADP, and we can confidently say that there's no allocation for that market. Something else I'd want to highlight is the President, His Excellency the President William Samoei Ruto, is on record telling MPs to give them a go-ahead to go and launch markets because they are being funded by the national government.
Hata hivyo, wawakilishi wadi hawa wanaounga serikali ya kaunti wanawashutumu wabunge kwa kuvuka mipaka yao, wakisema kuwa suala hilo linapaswa kuachiwa serikali ya kaunti pekee, kwani ndio waliachiwa jukumu la ujenzi wa soko.
Kwa kusema ukweli, tumeona vita kutoka kitambo ya wajumbe wa national government kuingililia vita za county government. Tumekuwa na hizi vita eti ndio agenda yao ndio ikuwe ndio wanapendekeza. Hii mtendo isipotiliwa mbali, tutaendelea kuwa na hizi vita na Wanjiku wa Kiambu hataona maendeleo. Na ile kitu ya kuhuzunisha ni ati katiba inatupatia ruhusa sisi wana county government kufanya ile kazi ambayo tunafaa kufanya kama kujenga masoko. Hiyo ni kazi ya county na hatujashindwa kufanya hiyo kazi.
Soni Njeri, Look Up TV.